Mzee wa shuka, mambo vipi?
Naam, naam, safi kabisa.
Mambo bulbul.
Sauti ya radi
Sauti ya radi, Baraka Mpenja.
imeunguruma leo. Leo imeunguruma, imetangaza goli la Pacome Zouzoua.
Mliimisi au?
Kwa kweli ile sauti. Ujue nikwambie, sikiza nikwambie. Yaani hata kama unaangalia mpira kwenye TV, kwenye kingamuzi cha Azam, ukisikia ile sauti, unajua leo kazi ipo. Unajua kazi ipo.
Kwa mfano kwa kunukuu ile goli la Pacome lilikuwa linatangazwaje? Yaani ndio ungepewa kipaza bwana, mzee wa shuka, hebu litangaze ile goli.
Yaani na imani kwamba alisema Zouzoua, umepigaje hapo?
Amesemaje?
Zouzoua, umepigaje hapo?
We. Haijaeleweka kabisa.
Yaani nakwambia kwamba ilikuwa ni tishio kubwa. Yaani na imani kama TV hazijapasuka leo sidhani. Kwa sababu ujue magoli ya leo ni magoli ya viwango.
Walioangalia kwenye kideo.
Kwa sababu na imani umenikosa toka muda. Niliongea toka mwanzo, kwanza toka jana. Nadhani niliongea nikasema kwamba wanasimba walinipa screen tatu. Zile wanaita ukwaju. Walinipa tatu. Nikasema hivi, hizi walizonipa ndo magoli yangu ya kesho.
Ukwaju mitatu na magoli matatu.
Na nikasema ndo magoli yangu ya kesho. Mimi siwezi kufanana nao. Na kweli natoka asubuhi naongea. Leo nashinda goli tatu.
Best performance ya namna gani ambayo imekukosha kutoka kwa Pacome Zouzoua ambaye namuona tayari umeanza kumuimba kwa ukubwa zaidi mzee wa shuka?
Kwa sababu kwanza nasema hivi, msimu uliopita wa shirikisho tulimtoa mfungaji bora akiwa ni Mayele. Na sasa hivi kwenye klabu bingwa tunamtoa mchezaji ambaye ni Pacome, atakuwa mfungaji bora.
Pacome wewe.
Pacome.
Anamaliza kwa kuchukua
Yani atachukua kiatu cha CAF cha ufungaji bora, kwa sababu mimi mwana Yanga nikishaongea huwa namaanisha na ninadhibitisha kwamba vigezo vivyo vya kuchukua kiatu cha CAF.
cha ufungaji bora. Wanasema iko kiatu unachokitaka utafikaje wakati tayari washakukatia tamaa wewe, pengine labda mchezo huu ndo kwa mwisho kuscore. Vipi, una matumaini gani?
Mchezo upi? Mimi naongea leo tarehe ngapi? Tarehe 20. Sijajua sasa hivi itakuwa saa ngapi.
Tarehe 21.
Nasema hivi, mimi robo naenda, nusu naenda, nafika fainali. Labda tena nitolewe kwa kanuni kama kwenye shirikisho.
We.
Lakini la sivyo kombe linakuja hapa Tanzania. Haji Manara aliongea, timu ya kwanza kuleta kombe Tanzania ni Da Young Africans Sports Club, na msimu huu tunataka tudhibitishe hilo, kwa sababu ukiangalia kwamba mashindano yamekuwa magumu ya klabu bingwa kwa sababu ya Yanga.
Finali unaiona.
Ukiangalia leo CAF ameiongelea Yanga kuliko timu yoyote ile leo hii. Yani CAF wamesema hivi, Yanga ni timu ya aina gani? Kwa nini ipo Tanzania? Au CAF sio mimi. Kwa nini ipo Tanzania? Yani ilibidi Yanga, yani wenyewe CAF wanakuambia ni ingekuwa nzuri zaidi kwamba ni Yanga Afrika ingekuwa Brazil, ingekuwa Argentina, yani ingekuwa Spain, yani ingekuwa, kwa sababu ukisema Uingereza kwa sababu mpira nalopiga ni mipira ile ya, ingekuwa Italy, ambao kwamba wale wanaogusa mpira, yani usiniguse.
Wao litaka iwe wapi? Brazil. We. We. Kwa hiyo haina hadhi kabisa Tanzania.
Yani usiniguse. Kwa hiyo ina maana ndo hadhi ya Yanga ambao kwamba ingekuwa. Na imani ukifuatilia kwa sana light, kwa walioangalia kwenye TV watakuwa wameshasikia kwamba hata Mpenja mwenyewe akisema Yanga hii ni ya Tanzania kweli au imeletwa jini, au imevalishwa jezi tu. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba watu wamevalishwa jezi za Yanga, kumbe ni wachezaji ambao wametoka Real Madrid.
Wale wachezaji
Kwa sababu
Aziz Ki
ukiangalia kiwango cha Pacome na timu zingine, labda uunganishe wachezaji wote wa ligi kuu, yani wote, yani wachezaji wote wa ligi kuu wako wangapi? Kila timu ina wachezaji 30.
ligi ya Tanzania.
Ligi ya Tanzania kila timu ina wachezaji 30 kutoa Yanga. Alafu ukisha wakusanya wachezaji wani uchukue wa Simba 30, wa Geita 30, wa mpaka timu 15. Alafu ndio upate mchezaji huyu ambao ndo Pacome Zouzoua.
Pacome. Alama 5 unazo wewe katika kundi lako, kundi D, lakini kundi B napo mtani wako Simba Sports tayari ana alama 5. Kila mtu ashinde mechi zake zilizobaki, mechi 2 mkononi ndizo zilizobaki kwa wote nyinyi wawili. Vipi safari unaipimaje kwako wewe lakini kwa mwenzako?
Mimi kwangu mimi safari ni nyeupe. Yaani safari ni nyeupe kwa sababu yule aliyenifunga goli 5, mimi nasema kisasi ni haki.
Kisasi?
Ni haki.
Kisasi cha nini sasa?
Ni kisasi ni haki. Hawa walinitapeli goli kule kwao. Refa kalichukua kaliweka mfukoni. Nimesema nakuja kulilipa na nimelipa. Mimi anayenifanyia mabaya Mimi nafanya mabaya mara tatu yake. Kwa hiyo yule aliyenifunga goli tatu na kuja kumuuliza mwezi wa pili kwamba hizo goli tatu ulizipataje, mimi naweza nikapiga hata mara mbili yake.
CR Belouizdad.
Yaani huyo nataka namtafuta. Yaani simtafuti mtu mwingine. Yaani nitafanya vyovyote vile ninavyoweza ili mradi huyu aje kulata goli tano.
Na vipi Al Ahly? Au ndio ulishasema lazima
Ni kwamba siwezi nikamwongelea Al Ahly kwa sababu bado nina kibarua na mtu mwingine. Yule nitamwongelea baada ya kumalizana na huyu.
Na mwenzio vipi?
Huyo mwenzangu kibarua chake anacho Athek Memosa. Yule ndo amebeba hatima yake. Kwa ina maana kwamba sio kwamba nimwambie anasikia.
Mwambie hapo unaye mjumbe wako.
Kwa ina maana kwamba yani Aseki akisema kwamba nabana, hiyo ndo ngondo inayo nasema kwamba kwa elini, kwa elini, kwa elini ndugu na jamaa, kwa elini.
Eti ni kweli unaenda kumalizwa Ivory Coast?
Haya mashindano yanataka mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Nadhani ASEC ameongoza, Simba tutakuwa washindi wa pili ili kusudi kwenda kusogea zaidi. Issue zetu mimi ni kuiona Simba na Yanga zinasogea hasa kwenye hatua hii. Lakini ukiangalia makundi bado yamekaa kimtego mtego. Ukiangalia sasa hivi Yanga naye mechi ya leo ana pointi 5, lakini ukimwangalia Al Ahly naye bado haeleweki nani kwenye kundi lao anapita. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande wa Yanga ndio pagumu zaidi kuliko sisi. Sisi kidogo tumeshaanza kuiona njia. Nadhani bahari imeshakauka, imepatikana njia. Sisi tumeshaanza kuyaona matumaini ya wanasimba kuvuka hatua hii hapa. Lakini kwa wao bado jambo ni zuri, lakini liko kwenye mpango mbaya. Bado unaona kuna ugumu ugumu kidogo.
Kwa hiyo huwaoni kabisa.
Lakini kwa uwezo wa Mungu, ajabu ya mpira nasema utokea timu ndogo kumfunga timu kubwa. Inaweza ikatokea maajabu, Yanga akaenda kule Misri akawini. Kwa hiyo kuna maajabu ya mpira, kuna maajabu pia ya mpira.
Vipi, umekubaliana naye?
Naweza
Anakwambia ASEC yeye ipo tayari, amuone akiinuka kidedea, lakini yeye namba 2 bwana.
ujue naweza nikasema kwamba kitu kimoja kwamba mechi ya leo, kwa mfano ukiangalia mechi ya leo walikuwa wanacheza mabingwa.
Ile mechi ya Medeama na Yanga.
Bingwa wa Tanzania na bingwa wa Ghana. Ila mechi iliyochezwa jana walicheza mabest loser, mshindi wa pili na mshindi wa pili.
Fadhali bwana.
Yule mshindi wa pili kimataifa amesema Afrika nzima.
So nisikilize. Yule pale kwenye ligi, tunaangalia kwenye ligi.
Aha, ligi.
Kwenye ligi ni mshindi wa pili na Simba ni mshindi wa pili kwenye ligi. Na leo ndio ilizilisha kwamba mabingwa wamekutana, lakini bingwa zaidi akaonekanika ni Young Africans Sports Club.
Sawa, shukrani sana mzee wa shuka.
Asante, asante.
Willy, shukrani bwana.
Na asante poa.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.